Septemba 8, 2023. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimiza subscribe. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Tupo kwa Rujaina Lukaya, of course Lukaya.
Rukaya.
Nimekosea kwa sababu keki imeandikwa hivyo. Tuko kwa Rukaya ambaye yeye ni mtaalamu kwa ajili ya masuala ya makeup. Na huyu ni dadangu anaitwa Nancy. Kuna kitu kikubwa sana ambacho amekuja kukifanya siku ya leo hapa, na ameniita mimi kwa ajili ya kuja kulishuhudia hili tukio, lakini pia Watanzania pia kwa ujumla waweze kukishuhudia hichi kitu nini anakifanya. Nancy, mambo vipi kwanza?
Poa poa poa.
Unaendeleaje?
Niko poa, niko.
Nini kimekuleta pia hapa leo?
I say. Kilichonileta ni kuja kutaka kuwapa motisha wadogo zangu. Kuna kitu kikubwa sana kilikuwa nyuma ya pazia, wameweza kutoboa zile vuta ni kuvute na vurugu za hali halisi ya sasa, wamepambana nazo na wamefikia malengo katika umri mdogo sana. Mimi nikiwa kama dada nikaguswa, nikasema hapana, siwezi kuwaacha hivi hivi, nitakuja na kitu ambacho kitakuwa surprise kwao ili waone kwamba kumbe kuna watu wanatufuatilia kwa ukaribu. Yes.
Umesema kuna kitu umekuja kukifanya. Ni kitu gani hasa zaidi? Natamani ukae hivi ili Watanzania pia waweze kukuangalia vizuri.
Kilichonileta leo katika pitapita za hapa na pale, huwa tunaona tuzo zinatolewa na watu maalumu kwa sababu maalum. Nikakaa nikafikiria sana, nikasema kwa nini nisitengeneze tuzo mimi kama dada, mimi kama mwanaharakati, ninapoona mabinti wadogo wanaochipukia wanafanya kitu kizuri, kwa nini siwatengenezee tuzo ya heshima? Kilichonileta leo hapa ni kuleta tuzo ya heshima kwa mabinti hawa ambao wanaongozwa na Rukaya. Kwa kweli aisee, wamekuwa ni wa aina pekee sana. Yaani wanakuambia kwamba ukitaka kupendeza, wao hawafanyi tu makeup, unapendeza. Si mnaniona? Naonekana kama Msomali fulani.
Na
Yeah.
sasa umesema umekuja kwa ajili ya kumpa Rukaya pamoja na watu wake tuzo ya heshima, na ni mara yako ya kwanza kuja kuileta kwa kitu kikubwa alichokifanya.
Ndio.
Tuambie Watanzania tuzo hii ya heshima inahusu nini hasa zaidi? Tuko kwenye hii saluni na hatujajua saluni hii ni ya Rukaya kama jina linavyojitambulisha ama ni saluni hii ni pamoja na watu wake wote pamoja.
Saluni hii ni ya Bibi Rukaya. Kwa nini nimeileta tuzo hii hapa? Alipokuwa anafanya mapambano haya, sehemu ilikuwa ni ndogo na alikuwa anafanya eneo ambalo kwamba ukiingia unafanywa makeup unatoka, lakini akaona asiishie hapo, akaamua kutengeneza mandhari ya nyumba nzima, akaipamba special kwa ajili ya makeup tu. Kwa ukija hapa Rukaya saluni utapata vitu vingi, utapata huduma nyingi. Hivyo basi kutoka geto yenyewe, watoto wa mjini wanasema kutoka kulala na mali zako mpaka kuja mali unaiacha sehemu unakwenda kuitafuta, kwamba unakitafuta chumba hiki, unakitafuta chumba hiki, unakitafuta chumba hichi, kwamba utakuta sehemu ya maharusi iko kwake, utakuta VIP sehemu special iko kwao. Yani ni vitu vimekuwa vingi vidogo vidogo ambavyo vimenivutia na vimenifurahisha sana.
Na tuzo yetu iko wapi?
Tuzo yetu ni hii hapa.
Okay. Tuwaonyeshe Watanzania kwanza hii tuzo waweze kuiona.
Hii hapa. Hii ndo.
Tuzo ambayo umemwandalia Rukaya.
Yes.
Okay. Unaweza pia kutaja thamani ya tuzo ama ni siri pia?
Kwa wanaojua hivi vitu gharama zake wanajua. Hatuna sababu ya kuanza kumention, tutakabana bure.
Na nimeona pia na keki pia umemwandalia.
Yes.
Kwa zoezi ambalo litakalokuja sasa hivi ni zoezi la kumkabidhi tuzo kwanza, alafu inakuja keki, ama ni zoezi lipi ambalo?
Zoezi litakalofuata sasa hivi ni kumkabidhi tuzo hii na baadaye tutakata keki kama ishara ya upendo.
Okay. Na tutapata pia fursa ya kuweza kutembea kwenye hii saluni kuweza kujua moja baada ya chengine.
Yes. Haina shaka.
Okay. Nikushukuru pia sana na tufate zoezi hilo la kumkabidhi pia kwanza tuzo and then tutakuja pia kwenye keki.
Sawa sawa.
Niambie sasa, amesha kukabidhi hiki kitu kama tuzo ya heshima pia kwako. Ni nadra sana kutokea kwa watu wamekuheshimu kwa namna moja ama nyingine. Nataka pia tuambie umejisikiaje na umeipokeaje hiyo?
Kwa kweli kwanza kabisa niseme alhamdulillah, kwa sababu ni kitu ambacho yani sikutarajia kabisa. Yani namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ndio kitu cha kwanza. Cha pili nawashukuru wateja wangu wote kwa ujumla. Yani naishiwa maneno kiukweli, lakini najisikia furaha mno. Yani sikutarajia kama mpaka leo hii naweza nikapiga hatua, japo sio sana, lakini kwa hapa nilipofikia naweza kusema namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Na hii ni saluni ya ndoto zako.
Naweza kusema ni saluni,
Ulikuwa unawaza kwamba siku moja utakuja kuwa na saluni kama hii?
ni ndoto yangu ilikuwa ni ya kila siku, lakini hatimaye leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimefikia, nimepiga hatua hii, ingawa bado natamani nije kuwa zaidi, yani nije kuwa zaidi na zaidi, lakini nina imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kama ameweza kunifikisha hapa, basi nina imani nitafika pakubwa zaidi. Panapo majaliwa ya uhai na uzima pia nitafika mbali zaidi, kwa sababu bado najikongoja, bado najikongoja na nahitaji nifike zaidi, mimi pamoja na wenzangu wote ambao wenye usubutu wa kufanya hichi kitu.
Okay. Unaweza kutudokeza, si lazima pia, lakini kwa ukubwa wa saluni ambayo tumeweza pia kuiona, the way ambavyo nimetembea, nimeona kuna uwekezaji mkubwa pia ambao umeweza pia kufanyika hapa ambako tumeweza pia kuona. Umetumia gharama ya kiasi gani mpaka kufikia hivi? Kwa sababu kila mtu ambaye atakayekuja hapa lazima atastuka na kushangaa na akikuangalia wewe mwenyewe umri wako, akiangalia na mambo ambayo umeweza pia kuyafanya hapa.
Kiukweli ni gharama kubwa sana nimetumia. Siwezi kusema ni kiasi gani kwa sababu ni siri yangu. Naweza nikataja kiasi nikawaogopesha.
Ogopa kulogwa.
Hapana. Sina imani hiyo. Yaani naogopa kuwatisha labda wale ambao wanatamani kufika, ehe.
Wanatamani kuwa kama wewe.
Lakini nina imani kwamba hakuna ambaye anashindwa kufanya. Ni kusubutu na kujimeki, na naweza kusema tu kwamba ni kitu ambacho hakuna mtu anaweza kushindwa. Ni maamuzi tu kwamba niache kitu fulani nifanye kitu fulani. Ni hivyo tu.
Okay.
Lakini ni gharama nyingi tu zimetumika za hapa na pale, lakini sio kubwa ya kumtisha mtu.
Okay. Wengi siku hizi wanavutiwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Ni mwanamke wa kwanza kuwa rais, lakini the way ambavyo amekuwa shupavu, the way ambavyo anavyopambana, wanawake wengi sasa hivi kila ambaye unaimuona unamsikia kwamba navutiwa na Rais Samia, the way ambavyo anavyopambana. Wewe nini ambacho kinakupa pia ujasiri, lakini na wewe pia ni mmoja kati ya wanawake wale ambao wanavutiwa na huyu mwanamke mwenzenu?
Kiukweli mimi ni mmojawapo. Mimi ni mmojawapo, navutiwa naye sana. Yaani alivyoingia katika madaraka haya, na mimi nimesema kwamba kwa nini na mimi nisiwe kama yeye? Yaani katupa nguvu kubwa sana wanawake wenzie. Na tumeamini kwamba na sisi pia tunaweza. Yaani na sisi tunaweza kusimama, na sisi tunaweza kufanya kila kitu. Kwa hiyo kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, yani anatufanya na sisi wanawake tunazidi kusimama imara kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu azidi kumpa maisha marefu. Kwa ajili yake tunazidi kupata kusonga mbele.
Songa mbele, machanja mbuga.
Ni hicho tu kwa kweli, tunampenda sana rais wetu.
Na tutegemee nini ambacho umejiandaa kwa mwaka huu? Yaani mwaka ndo unaisha, lakini tayari wewe umefanya kitu kama hiki na tumekuja leo hapa kwa ajili ya kukupongeza, especially ndugu yako, dada yako pia amekuja kukupongeza hiki. Unategemea nini sasa, watu wategemee nini kutoka kwako wewe kama Rukaiya kupitia kazi zako hizi ambazo unazozifanya?
Kiukweli wategemee makubwa sana.
Safi kabisa.
Makubwa sana.
Mambo ni moto.
Nasema tu pale pale Mwenyezi Mungu atujalie uhai na uzima. Ni hicho tu, lakini mengine tutegemee makubwa sana.
Kwa mtu ambaye yuko nje ya hili eneo, mimi binafsi nimekuja hapa na kwa ramani jinsi ambavyo nimeletwa hapa na usafiri na umenifikisha mpaka hapa. Kwa mtu ambaye anatamani pia kuja hapa Rukaiya na kuweza pia kupata huduma zako, anakufikiaje wewe?
Kwanza kabisa anaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba ya simu ya 0655 44 70 41. Akinipigia simu nitamwelekeza. Vile vile sio mbali, tunapatikana Tandika Foma, Ukishafika hapa Tandika Foma, sio mbali na hapa, ni karibu tu na stendi. Kwa hiyo tupo tu barabarani, wala sio mbali, sio sehemu ya kupoteza, ni sehemu tu ambayo kila mtu anaweza kufika.
Okay. Dunia sasa hivi uko kwenye kiganja hiki. Mtu akifungua tu hapa anaona kwamba nakupata wapi, nafanya nini na nini na nini na nini kupitia kwenye social networks labda.
Napatikana kwenye Instagram kwa jina la Rukaiya Makeup na Facebook kwa Rukaiya Makeup na TikTok kwa Rukaiya Makeup.
Okay. Na mtu mwingine ambaye hajui labda mwingine anaweza kujua labda ni makeup tu peke yake ambayo unafanya, labda kuna vitu vingine vya ziada na hapo huduma ambazo zinaweza zikawa zinapatikana hapa ndani.
Huduma zinazopatikana hapa ni masuala ya makeup, pia tuna madarasa ya urembo kama hivi, kufundisha makeup, kupodoa mabibi harusi, kujipodoa na yeye mwenyewe na kadhalika. Pia tuna design za nguo za simple, nguo za maharusi, aina za nguo mbalimbali za wanawake, mapochi, urembo pia, maperfume, lotion. Kwa hiyo tuna vitu vingi vinavyodili na masuala ya urembo kwa wanawake.
Okay. Mimi nikushukuru, lakini pia nikutakia kila laheri kwenye safari yako mpya ya kufikia hayo malengo yako ulionayo.
Asante sana, nashukuru.
Shukrani.